Yangu kamili naitwa Mohamed Juma. Ni kwa jina maarufu naitwa Majengo Nyuki. Ninapatikana manispaa ya Singida. Nimewahi kufanya kazi kwenye kikundi cha Ibohi. Ibohi ambayo inapatikana Manga Singida. Kwa hapa nilikuwa natoa elimu kwenye vipando vyetu, elimu ya kilimo cha uchavushaji uchavushaji mazao kwa kutumia mdudu nyuki. Lengo kubwa la hii elimu ni kwa ajili ya kutoa elimu ya matumizi sahihi ya viuatilifu mashambani, ni muda gani sahihi wa kutumia nini madawa mashambani. Lakini hali kadhalika kutokana na zao lingine ambalo umepanda pale labda uwele. Kwa hiyo ina maana ni rahisi sana kuweka brand vizuri. Na aina ya pollen hiyo itakuwa ni nzuri kama ni alizeti, naamini mafuta ya alizeti yako vizuri. Kwa hiyo hata zao lake, mazao mengine kama chamvua yake itakuwa iko vizuri zaidi. Hata uwele uko vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa kumbe nyuki kama nyuki kwamba ana product zaidi ya asali
sana
na ni ghali, kwa sababu kama hichi kinauzwa kwa kilo moja, shilingi 300,000, maana ni zaidi ya asali.
Kilo moja 300,000, Zaidi ya asali. Na kabla ya kupata asali au kuvuna mazao yako kama alizeti na vitu vingine, tayari wewe umeshaanza kuvuna hii, umeshaanza kuvuna pollen tayari.
Na haiishi kwa sababu ni shughuli za kila siku.
Ni shughuli za kila siku. Ndio maana hapa saa 12 asubuhi au saa 11, saa 1 utakuta nyuki wamejaa kwenye mtama, kwenye alizeti. Lakini lengo kubwa kama nilivyosema, mahindi yakifika kiwango fulani kabla ya kuanza kutoa ile mbelewele, lakini inawezekana watu wengine wanapanda na maharage chini na maharage yanawahi kuchanua mapema. Unaona eh? Lakini kama amewahi kuchanua, ina maana mtu anahitaji kuweka viuatilifu yale viwadudu vile. Lakini wakati anapiga anamuua na nyuki. Ndio lengo la kuweka mizinga kwenye nini? Kwenye shamba. Kwa maana
Kwa muda ambao mnaoshauri waweke zile hizo dawa viuatilifu sana.
Viuatilifu sana sana, kama mtu hajapata viuatilifu ambao vile ambao vinaweza vikatumika ambao havimzuru nyuki na wadudu wengine rafiki ya uchavushaji, tunashauri wapige saa 8 mchana kama itawezekana kwake. Lakini wakati huo nyuki ameshapunguza spidi zake za kufanya shughuli kwenye mashamba kule. Lakini pia hata jioni saa 12 jioni nyuki atakuwa ameshapunguza spidi za kwenda nje. Kwa hiyo atapiga kama anaweza akatumia tochi vizuri akapiga mimea yake vizuri. Lakini kesho nyuki akija pale shambani atakuta harufu ambayo sio rafiki na yeye. Kwa hiyo hatafanya shughuli zake za harakati zake za kila siku. Kwa hiyo ataenda kutafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo utakuwa umeshamlinda kwa kiwango fulani. Asilimia 75 mdudu nyuki ndio anafanya pollination. Asilimia 25 ndio vipepeo, mvua na upepo. Ni asilimia ndogo sana.
Asilimia 75, 74.
75 mdudu nyuki ndio anafanya.
Na zao lingine?
Zao lingine la nyuki.
Tofauti na asali.
Tofauti na asali kuna pale tunazungumzia mnyororo wa thamani.
Sawa.
Mnyororo wa thamani. Kwa hiyo baada ya hii chamvua kuna kitu kinaitwa bee venom ambayo ni sumu ya nyuki. Sumu ya nyuki bei yake ni kubwa, milioni 15 kwa kilo moja. Lakini ile kuna namna ya kuweka mtego hapa kwenye mlango wa kuingilia nyuki ambao una betri. Kwa hiyo ukigusanisha tu nyaya unapiga vibrate. Kwa hiyo nyuki watahisi kuna adui amekuja. Wakitoka watapiga shoti, lakini shoti ya wadudu wao ambao wataona kwamba amehisi kwamba amechokozwa zaidi. Kwa hata akasirika ataanza kudunga kile kioo. Ule mtego umekaa kwenye mfumo wa kioo. Baada ya pale ina maana yale maji maji ambayo atakuwa yanatoka, ina maana baadaye yanabadilika na kuwa kama poda. Kwa hiyo nakuangua na scraper, unaweka kwenye chombo maalum, naenda kuweka kwenye friji. Lakini kuna zao lingine ambao ni maziwa ya nyuki ambao ni royal jelly. Ile royal jelly ni chakula cha malikia. Kile kinauzwa milioni 150 kwa kilo hii, kilo moja. Lakini ile naye kuna namna ya kugawa, kumhamisha malikia kwenye mzinga huu unapeleka kwenye mzinga mwingine. Au nyuki kibarua malikia anatengenezwa. Wataamrishana baada ya kukosa kiongozi watengeneze kiongozi. Kwa hiyo watajenga seli za malikia kama 21 kwenye mzinga. Lakini wao watakaa siku 14 au siku 7, unakuja kuvuna kama una mashine ya kuvunia. Unatoboa ile seli, unazungusha, na maana ile royal jelly inatoka. Kama hauna, na maana utakwanyua zile seli kutoka 21 na bakisha hata 5. Hizi zote unazichukua na kukwangua nini? Ile nani. Kwa hiyo kuna zao lingine ambao ni supu ya nyuki, lakini tunapiga marufuku kidogo. Supu ya nyuki ni yale matoto ya nyuki ambao watu wanayatafuna au wanayakamua, wanachemsha, wanakunywa.
Kwenye mwili, ongeza nguvu mwilini.
Supu.
Supu ya nyuki, yale matoto ya nyuki, stage ya larva yale.
Sasa mtoto. Ah, okay.
Lakini kuna zao lingine nta. Nta ni mchakato wa asali. Baada ya kuichuja asali unapata yale makapi, unaenda kuyapika, unapata nta. Nta unatengenezea vitu vingine kama mafuta, vitu vingine. Lakini mbali na hapo kuna kitu kinaitwa hewa ya nyuki. Hewa iliyoko ndani ya mzinga wa nyuki ile sasa hivi inafanya therapy, inafanya matibabu kwenye miili yetu sisi.
Ndio sawa sawa.
Ina balance sukari mwilini.
Yeah.
Inaingia katika kiwango kinachotakiwa. Lakini hali kadhalika ina balance pressure. Lakini habari ya mfumo mzima wa upumuaji, kama kuna bakteria, inamaliza kabisa moja kwa moja. Lakini kuna zao lingine ambalo labda ile hewa ya nyuki, kuna mabanda ambayo tumeyajenga kule kwetu, alafu tukatengeneza mifumo ya mirija kwa mtu anaingia na vaa ile kama barakoa lakini na mrija.
Hiyo hewa ya nyuki unaipataje?
Kwa hiyo chini kuna wavu ambao ndo nyuki wanaizalisha ile hewa. Kwa hiyo inaungana moja kwa moja, ina maana pale ni ule wavu unazuia nyuki kuingia. Kwa hiyo unavuta ndani ya dakika kadhaa.
Kwa hiyo kuna gharama kubwa.
Kuna gharama kuvuta ile ndani ya dakika 20 shilingi 30,000. Dozi yake ni shilingi 90,000 ambayo utarudi awamu tatu. Nadhani kwenye mazao ya nyuki nimeyagusagusa.